Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ukiwa na pesa mheshimu kila mmoja, ukiwa hauna pesa mheshimu pia kila mmoja. Ndivyo unavyoweza kusema. Kufuatia mrembo wa sinema za Kibongo Wema Sepetu hivi karibuni kudaiwa kumfanyia kitu mbaya mama wa marehemu Steven Kanumba Flora Mtegoa kwa kumuita nyumbani kwake Salasala jijini Dar es Salaam kisha kumchomesha mahindi getini. Yaani yule mama alisubiri sana getini, alikaa kwa muda mrefu bila Wema kuweza kutokea. Hiyo ni taarifa kama ulikuwa hujaipata pia. Talking to now you know. Wote tunafahamu kuna gazeti la Ijumaa nchini ambalo lilizungumza na mmoja wa majirani wa Wema walioshuhudia tukio hilo, ambao walimuonea huruma mama Kanumba, kwani mbali na kuwa mtu mzima, Wema aliwahi kuwa mchumba wa marehemu Kanumba, hivyo haikuwa busara kumchomesha mahindi getini kwake. Naomba ninukuu maneno ya huyo jirani. Anasema, nimeumia kweli. Mama wa watu alituambia kuwa aliwasiliana na Wema akamwambia aje nyumbani wazungumze. Sasa amefika hapa geti alifunguliwi. Huyo ni mmoja wa majirani ambaye anafahamika kwa jina la Abdul Ndek. Ijumaa ilienda miles zaidi na kumtafuta jirani mwingine aliyejitambulisha kwa jina la Msodoki. Alisema siku hiyo walishtushwa sana na kitendo cha Wema kutofungua geti kwa mtu kama mama Kanumba. Anasema sisi majirani hapa tumeshazoea, hata ongee vipi hawezi kukufungulia kama huna appointment naye. Sasa kwa mama Kanumba ndiyo imetushangaza sana. Huyu mama tunafahamu alikuwa mkwewe, kuja kwake hapa tunaamini kwamba pamoja na kuzungumza naye pengine angepasa hata kumsaidia chochote kitu. Sawa kweli, amefika tangu mchana hadi jioni, Wema hafungui geti. Hii ni sawa na kujitafutia laana, alisema jirani huyo. Akizungumza na gazeti hilo kwa uchungu, mama marehemu Steven Kanumba amesema kuwa aliongea na Wema hivi karibuni kwa njia ya simu na wakakubaliana aende nyumbani, ambapo kesho yake alikodi bajaji mpaka nyumbani hapo, lakini alipofika kila alipokuwa akimpigia simu akawa hapokei. Hata alipojaribu kugonga mlangoni, walinzi walimwambia hawajapewa maagizo yoyote. Nukuu yake anasema, jamani, nauma mtu nimekubaliana naye vizuri, unakodi bajaji mpaka kwake kulivyo mbali, lakini hajali wala pokei simu na nikaamua kuondoka zangu, alisema mama Kanumba. Akizidi kuzungumza kwa uchungu, mama Kanumba amesema baada ya kukaa nyumbani hapo kwa muda mrefu pia bila mafanikio, alilazimika kuondoka, na hata hivyo Wema hakuona hata sababu ya kumwomba radhi kwa kilichotokea. Nukuu, yani hakuona hata umuhimu wa kuomba msamaha kwamba hakuweza kuonana na mimi, labda kwa sababu fulani. Wapi, mimi nilikuwa nampenda sana Wema na sijawahi kumfanyia chochote kibaya, lakini kwa kitendo kile kiliniuma sana. Alipoulizwa kuhusu alichokuwa anataka kuzungumza na Wema, mama Kanumba amesema yani ilikuwa ni mazungumzo ya kawaida tu, ni mtu ambaye kama mnafuatilia kila nilipokuwa nahojiwa katika vyombo vya habari nilikuwa namuongelea Wema kwa mazuri kama mkwe mwema, sababu nampenda, lakini kwa hili alionifanyia sina la kusema kwa kweli, lakini nimeumia sana tena sana. Kwa mujibu wa gazeti la Ijumaa, kufuatia madai hayo mazito ya mama Kanumba, mwandishi wa gazeti hilo alimtafuta Wema kwa njia ya simu yake, lakini ilita bila kupokelewa. Hata mwandishi huyo alipojaribu kwenda nyumbani kwake alishia getini baada ya kugonga kwa muda mrefu bila kufunguliwa. Lakini mara baada ya kutendewa kitu mbaya, kitendo kama hicho, mama wa marehemu Steven Kanumba, siku chache baadaye, mtu mmoja ambaye anaitwa Mtasha aliyejulikana kwa jina la Mona Zez ambaye anaishi nchini Dubai alifika nchini Tanzania na kumfuta machozi mama Kanumba, ambapo alianzia makaburini. Mtasha huyu ambaye alisema kuwa aliwahi kuwa mtu wa karibu na marehemu Kanumba. Mimi naona niishie hapo. Unatoa ushauri gani kwa Wema Sepetu pamoja na mama mzazi wa marehemu Steven Kanumba? Unaweza pia ukanicheki kupitia Twitter pamoja na Instagram, natumia Madirashid_HD. On Facebook pia natumia Madirashid HD.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.